Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, Maua Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Harmonize anasema kwamba yeye ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe unaizungumziaje?
Ni kweli. Kwani unabisha?
Eh?
Wewe unabisha?
Anasema kwamba kama kuna mtu anabisha jitokeze.
Kweli. Yaani kama kweli amezungumza iko kitu, basi kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze. Kama kuna anayejitokeza basi ni namba moja. Na kwenye mafanikio, yani bora wewe uombee kwamba yani unachukiwa kuliko kupendwa sana. Maana ukipendwa sana ujue wewe unafiki. Ukiwa na watu wengi sana wanakupenda, ujue wale wengi wa sana wanafiki. Hawa wanaokuchukia hawa, ukiwa na wanaokuchukia wengi, basi ujue wewe, ujue kabisa yes, mimi hapa niko sahihi.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize anamkosea Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ndio kamtoa Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini leo hii Harmonize anapojitokeza hadharani kabisa, yani live kabisa, kusema kwamba yeye ni mwanamuziki namba moja Tanzania nzima, East Africa yote kaimaliza, yeye ndo namba moja kaishikilia. Ni kweli kwamba Harmonize anamkosea Diamond Platnumz ambaye alimuonyesha njia kwenye muziki wa Bongo Flava?
Sidhani kama naona kama labda anamkosea kwa sababu hajamtusi. Unajua yani hii ni sanaa, na sanaa unaweza kufananishwa na mtu yoyote yule. Sawa? Kwa sababu wewe upo katika sanaa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo hii Harmonize labda akae tu aseme kwamba kweli mimi Diamond mimi simwezi? Hapana. Swala la kumsaidia lipo pale pale, na swala ambalo la kusema kiuwezo basi litazungumzika kwamba bwana nani anaonekana hapa, nani ana uwezo. Lakini kusema kwamba eti Harmonize eti kwamba bado anasema kwamba anajipambanisha na Diamond, acha ajipambanishe kwa sababu wote wapo katika mziki. Sawa, wewe unataka ashindanishwe na nani? Kwa sababu wote wapo katika mziki. Kwa hiyo hata kama babake Harmonize naye angekuwa anaimba na bado pia angeshindanishwa naye kwa sababu wote wapo katika sanaa.
Game hiyo hiyo.
Game hiyo hiyo. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna kesi hapo.
Kwa hiyo Diamond nafasi yake imechukuliwa moja kwa moja na Harmonize kuanzia sasa.
Nafasi gani?
Ya muziki wa Bongo Flava.
Kwani Diamond kaacha kuimba?
Nafasi yake ya namba moja. Maana Diamond alisema kwamba yeye ndo namba moja kipesa, kimuziki na mafanikio yote kabisa. Kwa hiyo Diamond sasa hivi kimuziki nafasi yake imepigwa chini na Harmonize.
Yaani uzuri kwamba unajua katika Tanzania hii au masuala kwenye muziki au sanaa yote huwa sio kama mpira kusema kwamba bwana namba moja Yanga kwa sababu ameongoza, amekuwa na pointi nyingi ndio maana amechukua kombe. Lakini muziki yani sijaona labda sehemu labda watu wanakaa hivi wanashindana, yani wakaa wanapiga kula kwamba jamani msimu huu namba moja Diamond, au msimu huu namba moja Harmonize, au msimu huu namba moja Alikiba. Hakuna. Na hao wote wanaosema kwamba mimi namba moja namba moja huwa wanajizungumzia wao wenyewe.
Kwa hiyo Harmonize kajizungumzia yeye.
Hata Diamond pia kajizungumzia yeye, au kuna mtu aliyemzungumzia?
Yeye mwenyewe ndo alisema mimi ndo namba moja.
Yes. Kwa hiyo hata kuna mtu mwingine anaweza akatokea akasema bwana mimi ndo namba mwisho au mimi ndo kilaza wa mwisho katika huu muziki. Kwa hiyo msimwambie kwamba wewe sio wa mwisho, wewe wa mwisho mtu fulani. Kazungumza yeye. Kwa hiyo inabidi aheshimike sana mawazo ya mtu.
Kwa hiyo mawazo ya Harmonize kwamba yeye ndo namba moja, mawazo hayo yaheshimike.
Yaheshimike kwa sababu kazungumza yeye. Wewe ukipinga ni ajihesabia wewe na wewe namba ngapi? Alafu namba moja mtu wote, yani kila mmoja anaweza kuwa namba moja kwa sababu kama wote mmepata 100 100, si wote mnaweza kuwa namba moja.
Sawa, kwenye hii ngoma ya DEAR X ya Harmonize, kuna hii nyingine hii ya Hawaniwezi. Unadhani Harmonize kuimba nyimbo ambazo anawataja watu ndani ya nyimbo kunaleta picha gani?
Kuwataja watu haikatazwi.
Yaani nyimbo zenye vijembe ndani yake.
Ndio muziki sasa.
Kwa hiyo ngoma zenye vijembe ndani yake ndio muziki wenyewe.
Yaani muziki, yani sanaa ipo sehemu tofauti tofauti. Yaani wewe msanii unatakiwa uimbe yani kitu tofauti tofauti. Unaweza ukaimbia bahari, unaweza ukaimbia nchi, unaweza ukamwimbia mwanamke, unaweza ukauimbia usingizi, unaweza ukauimbia ndoto, yani mtu akilala basi anaota vipi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba ile nyimbo kaimba kataja kapiga vijembe pia ni mojawapo ya sanaa. Tunasema kwamba huyu ni msanii aliyokamilika, kwamba yani anabadilika kila engo, kwamba anaweza akaimba akamuimba mtu kamdisi, anaweza akamsifia. Hiyo hiyo katika nyimbo unasema kwamba amedisi. Kumbuka nyuma pia alishatoa nyimbo kwamba amemsifia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sio kesi, kwa sababu ni sanaa.
Sanaa ina maumbo ambayo yanabadilika badilika. Yaani unaweza kuliweka hivi, ukaliweka pembe nne, ukaliweka duara. Kwa hiyo ndio inavyotakiwa. Sanaa haijakaa sehemu moja tu kusema kwamba duara ni duara, hapana. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Sawa, Harmonize anasema kwamba Kajala anazungumza vitu vingi sana juu yake. Maana yake kwamba Harmonize aonekane yeye ni mbaya, yeye sio mwema kwa watu.
Si ndio alivyosema? Sawa, yeye anatetea kwa sababu unajua hakuna kitu kinachouma kwamba usikie maneno mtu anakusemea vibaya. Harmonize ni binadamu, sawa eh? Kwa hiyo mimi naye pia ni binadamu. Leo hii wewe, leo hii ukisikia kwamba bwana kuna mtu fulani anakuzungumzia hivi na hivi, kwa kuna mwingine anashindwa kukificha kile ambacho kilichokuwa katika moyo wake. Ndio maana anaamua kuzungumza ili awe salama. Lakini kama amesema hivyo kwamba anazungumziwa huko, yeye kazungumza ili mradi kwamba hataki kukaa na kinyongo. Kwa tuache aseme yote ambayo, yani chochote kile ambacho alichofanyiwa na Kajala basi aseme, sio wenyewe tutafurahi.
Unatamani kumuona Diamond anajitokeza anapingana na kauli ya Harmonize kwamba Harmonize ndio namba moja?
Yaani kwamba vipi?
Diamond ajitokeza aseme kwamba yeye ndio namba moja na wala sio Harmonize. Naona guna hapo.
Yaani naguna kwa sababu kwa nini Diamond? Ha? Mbona hujasema Marioo, au hujasema Jay Melody, hujasema Young Lunya, hujasema Country Boy?
Kwani Young Lunya na Harmonize ama Jay Melody na Harmonize, nani ambaye anaweza kawa anachukua nafasi kubwa kwenye muziki?
Wote wanachukua nafasi kubwa kwenye muziki kwa sababu kila mmoja na mashabiki wake.
Lino.
Kila mmoja na mashabiki wake. Young Lunya na mashabiki wake, Harmonize na kijiji chake. Yaani kila unayejua yeye msanii ambao hapa Tanzania ana mashabiki wake. Sijui umenielewa? Mimi mwenyewe tu naimba mimi mwenyewe na mashabiki wangu kibao na wananiambia mimi namba moja. Utaniambia nini sasa? Kwa kila mtu ana mashabiki wake.
Unawaambia nini waliosema kwamba Harmonize ameondoka Wasafi ndo atapotea kabisa?
Waendelee kuota.
Walisema jamaa atapotea huyo, kaondoka kwa Bigi huyo.
Ndio nasema vipi waendelee kuota kwa sababu maisha hayatabiriki. Yaani maisha yanabadilika. Yaani usione kitu afu ukakitolea maamuzi hapo hapo ukasema kwamba bwana kumbe hivi lazima itakuwa hivi. So kila dalili ya mvua ni mawingu.
Neno moja kwa Harmonize.
Watu huko wanamkubali mtaani, yani nyimbo zake anavyozitoa ni kikweli nzuri. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema kwamba azidi kupambana. Wachai wengi, wabaya wengi, maadui wengi, marafiki wazuri wapo pia wengi. Kwa hiyo azidi kupambana.
Maadui ni wengi.
Maadui wengi.
Pamoja sana bwana Lino Matalent.
Kama kawaida. Karibu. Karibu bwana.
Sema wali wenyewe hata nyama hamna mwanangu.
Sasa nyama nini? Milasi. Nyama tena milasi.
Haya bwana.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.